Habari kwamba waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene amewataka wakurugenzi wa halmashauri kufungua milango kwa kutenga siku za kusikiliza kero za wananchi na kuwahudumia ipasavyo badala ya kujikweza na kuwa miungu watu. Aidha, amewataka wakurugenzi hao wa halmashauri kuwachukulia hatua za kinidhamu wakuu wa idara na watumishi wazembe wanaofanya kazi kwa mazoea, ikiwa pamoja na kuwashusha vyeo.
Simbachawene amesema hayo katika mkutano wake na wakurugenzi wa halmashauri, wakuu wa wilaya, wakuu wa idara na wataalamu mkoani Ruvuma uliofanyika katika ukumbi wa manispaa ya Songea, ambapo amesema kama kuna wakuu wa idara na watumishi ambao wanaona hawataweza kumudu kasi ya serikali ya awamu ya tano, wasione aibu kuomba kustaafu.
Hili gari limeshaondoka, hii treni imeshaondoka. Ukiona mwendo wake huwezi, teremka kabla halijachanganya mwendo. Kwa sababu huko tunakokwenda tunahitaji watu waadilifu, watu wachapakazi, wasiopenda rushwa, ambao hawadai 10% ili mradi utekelezwe, ambao hawaangalii maslahi yao, wanaangalia shida za wananchi. Ndio tunaowatafuta hao. Tumechoka kufundishwana kama shuleni huko kufundishwa ukaelewa. Sisi huko tunataka watu wanaofanya kazi, hatukuja kufundisha watu kuwa waadilifu, kuwa na nidhamu, kuwa sio wala rushwa, kuwa hawataki 10%. Tumechoka hayo mambo, yameshazoeleka. Sasa tunaamua tu, anayetaka twende tunakwenda, ambaye hataki kwenda ashuke.
Ameongeza kuwa watumishi wa umma watapandishwa vyeo na madaraja kulingana na uwajibikaji wao na sio ujanja ujanja kama uliokuwa unafanyika huko nyuma, ambapo walipandishwa madaraja watumishi wazembe huku wanaowajibika wakiendelea kusota. Katika mkutano huo ambao kila halmashauri imewasilisha taarifa za mpango mkakati waliokuwa nao kwa kipindi cha miaka 5, amewataka washiriki kutumia fedha zao ambazo wamelipwa walikotoka kujigharimia malazi na chakula.
Zenu mmekuja kikazi, tumieni ofisi yenu, na mimi na ofisi yangu ofisini kwangu na wakuu wangu wa idara. Marufuku, wala sihitaji huo ugali wenu. Mimi ugali nitajiandaa, nitakula hotelini nilipopanga mimi mkuu wa mkoa. Hayo mambo mimi siyataki.
Kutoka Ruvuma, Geoffrey Nilahi, Channel 10.